Ni siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi Novemba mwaka wa 2020. Mtazamaji popote pale ulipo, nina imani kwamba weekend yako imekuwa ya kufana. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za leo mashinani. Kuanzia sasa hadi tamati, mtazamaji, naomba tuandamane pamoja. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Mvutano unaendelea kutokota baina ya serikali ya kaunti ya Nakuru na wahudumu wa matatu mjini Nakuru kuhusu hatua ya kurejea kwa wahudumu hao katikati mwa jiji. Amri ya mahakama ya wiki iliyopita sasa imekuwa chanzo kikuu cha malumbano, huku uhalali wa ilani hiyo iliyoruhusu matatu kurejea mjini ikitiliwa shaka. Mahakama mjini Nakuru inatarajiwa kusikiza kesi kuhusu kuondolewa kwa matatu mjini humo siku ya Jumatano. Tunajiunga sasa na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja atufahamishe mengi zaidi. Ibrahim, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe, je, chanzo cha mzozo huu ni kipi?
Naam, Nick, chanzo cha mvutano huu wa wanamatatu na serikali ya kaunti ya Nakuru ni kule ama ile hatua ambayo ilichukuliwa serikali ya kaunti kuweza kuondoa wanamatatu kutoka mjini humu. Kumbuka kwamba ni hatua ambayo ilichukuliwa pindi tu maambukizi ya virusi vya korona vilianza, ikisemekana kwamba ni baadhi ya njia ama baadhi ya mbinu ya kupunguza maambukizi hapa. Lakini baadaye ikawa kwamba serikali ya kaunti ya Nakuru ikaamua kwamba watafanya mabadiliko kidogo katika mji, mabadiliko ya miji, kubadilisha mahali ambapo stendi ya magari ipo, na hivyo ikawa basi kuna mvutano zaidi, manake hawa wana matatu wote ambao wanafanya biashara ya matatu waliondolewa mjini na kupelekwa katika mahala tofauti tofauti waweze tu kuendelea na shughuli zao, wengi wakisema kwamba kule kuondolewa mjini kuliathiri biashara zao, na ni kutokana na hilo ambapo mambo mengi tu yalifuata. Tukaweza kuona pia mswada ambao ulijadiliwa katika bunge la kaunti ya Nakuru ambalo ambao baadhi ya wawakilishi wadi walipendekeza kwamba paruhusiwe angalau matatu mbili mjini ziwe zikibeba watu hapa mjini, lakini pia ni jambo ambalo serikali ya kaunti haikuweza kutekeleza, manake haikuwa ni sheria tu, ilikuwa ni pendekezo la bunge. Na hivi majuzi, wiki iliyopita tarehe 10, kukawa na mwenyekiti wa kundi la vijana Daniel Kimani ambaye alielekea mahakamani kuweza tu kuwasilisha malalamishi haya na kutaka kwamba waruhusiwe ama wana matatu waruhusiwe kurejea hapa mjini. Pia katika ombi lake pale mahakamani alitaka serikali ya kaunti ya Nakuru iweze kushurutishwa kusimamisha ujenzi wa stendi mpya ya magari ambayo inakuwa ikijenga kwa sasa. Na kutokana na hilo, jaji wa mahakama hapa ambaye ni Daisy Mose akaweza kutoa tu baadhi ya maelekezo ambayo yatakuwa yakifuatwa kabla ya kesi hiyo kusikizwa. Na ndio maanake leo hii tuko hapa, maanake yale ama ule mwongozo ambao ulitolewa na mahakama ni ilani ambayo ilikuwa na masharti manne kulingana na mahakama. Manake nimeelekea pale mahakamani na nimezungumza nao, wakasema kwamba, na nitasoma tu kwa manufaa ya mtazamaji wetu, ni kwamba baadhi ya mambo yaliyokubaliwa ni kwamba kesi hiyo ya kuweza kusikiza mvutano wa serikali ya kaunti ya Nakuru na wanamatatu iliwekwa kuwa ni kesi ya dharura. Vile vile serikali ya kaunti ya Nakuru ikasimamishwa kuweza ama ikazuiwa kuweza kuendelea na ujenzi ya stendi hiyo mpya ama ujenzi wa stendi hiyo mpya wa magari, na pia ikasemekana kwamba kesi yenyewe itakuwa ikisikizwa tarehe 18, hiyo ni kesho kutwa. Lakini ile ilani ambayo imeonekana kuzunguka sana ni ilani ambayo imeongezwa sharti la tano, na sharti la tano ambayo sasa ndio chanzo cha mvutano kabisa, manake sharti hili la tano linasema kwamba matatu zimeruhusiwa kurejea mjini, ilhali ile ilani ambayo ilitolewa na mahakama haikuwa na sharti kama hili. Kwa hivyo tunavyozungumza kwa sasa, tupo nje ya kituo cha polisi cha Nakuru Central, ambapo unaona upande wa pili ni wana matatu, na jambo ambalo linaendelea ni kwamba uchunguzi kuhusu ilipotoka amri hii ambayo ilisema kwamba wana matatu wanaweza kurejea mjini ilitoka wapi? Basi ni jambo ambalo maafisa wa polisi wanakuwa wakichunguza tu wajue ni swala ambalo ni la kweli ama si kweli. Ila ni vizuri, ni vyema pia niweze kumweleza mtazamaji wetu kwamba sisi kama KTN News tumefika pale mahakamani na tukaweza kuzungumza na wale maafisa wa mahakama ambao wametupatia ile ilani ya mahakama, na jambo ambalo tumeona ni kwamba ilani hii ya tano ya kuruhusu matatu kurejea katika mji ni ilani ambayo haikupeanwa na mahakama. Basi ni swala ambalo polisi hapa na wale maafisa wa uchunguzi watakuwa wakiendelea nalo kujua tu So ilani hii ilitoka wapi? Maanake ukiangalia pia karatasi lenyewe ambalo limetoka mahakamani ni kwamba ni karatasi ambayo inaonekana kwamba ni ya kweli, ina ile seal ambayo wanasema ya mahakama na mambo kama hayo, na ni karatasi ambayo imezua sana mvutano, serikali ya kaunti ya Nakuru ikisema kwamba hatufuatilii, hatutakuwa tukifuatilia uamuzi huu especially, haswa kunradhi, kimombo kimenizidi kidogo, haswa ile amri ya 5 ya kuweza kuruhusu matatu, nao wana matatu wakisema kwamba la, ni mahakama ambayo kwamba imeamua kwamba turejee mjini. Kwa hiyo ni mvutano, Nick, tutakuwa tukizungumza na wana matatu tujue wameambiwa vipi hapa katika kituo cha polisi, tujue iwapo uchunguzi kutoka kwa polisi unaendelea na iwapo kuna watu wote ambao pengine watakuwa wakikamatwa kutokana na amri hiyo ama ilani hiyo gushi ya mahakama hapa. Kwa hiyo ni swala ambalo tunafuatilia na mtazamaji wetu ana uhakika kwamba kupitia KTN News atakuwa akipata kwa kina kama inavyojiri.
Na asante sana Ibrahim Karanja, nadhani kwamba ni muhimu zaidi kwamba uweze kulizingatia hilo, kuzungumza na wana matatu, vile vile kupata kujua ama kufahamu.